Sekta ya mifugo nchini inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na vifo vingi vya mifugo vinavyosababishwa na magonjwa mengi hususan yale yanayoenezwa na kupe na yale ya mlipuko, yani bakteria na virus. TVLI Kibaha ilipewa jukumu la kuhakikisha inazalisha chanjo za kupambana na magonjwa 13 ya mifugo yaliyopewa kipaumbele nchini yanadhibitiwa.
Ni wakala chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi Tanzania. Kazi kubwa za wakala wa maabara ya veterinari Tanzania ni utambuzi wa magonjwa ya mifugo, utambuzi na uchunguzi wa magonjwa ya mifugo. Kazi hii inafanyika kwenye takriban vituo 12 vilivyopo sehemu mbalimbali hapa nchini. Vile vile wakala ina kazi ya kuzalisha chanjo za mifugo na utafiti pia wa chanjo za mifugo, ambayo ni kazi inayofanyika hapa TVI Kibaha. Wakala wa maabara ya veterinari inajishughulisha pia na uchunguzi wa vyakula vya mifugo. Kama wakala vile vile tunafanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na magonjwa yanayosababishwa na mbung'o pamoja na ndorobo. Hii inafanyika katika kituo cha wakala kule Tanga. Wakala wa maabara ya veterinari pia unafanya kazi za kutafiti na kuangalia magonjwa yanayosababishwa na virusi katika kituo chake kinachoitwa Center for Infectious Diseases and Biotechnology kilichopo kule Temeke, Dar es Salaam.
Awali taasisi hiyo ilikuwa inazalisha chanjo 2 za mifugo. Kwa sasa taasisi hii inazalisha chanjo 6 za mifugo. Mkakati uliopo ni kufikisha uzalishaji wa chanjo 8 za mifugo mapema mwakani na kufikia chanjo 13 za mifugo mwaka 2022.
Tuliandika ili kuweza kupata vifaa kwenye maabara ambayo tayari tulikuwa nayo, haikuwa na vifaa. Lakini pili, tuliandika huo mradi ili tuweze kuboresha shughuli zetu za udhibiti ubora, tuzifanye kwa kiwango ambacho kinakubaliwa kimataifa, ili chanjo zetu basi ziwe bora na ziwe na wigo wa kuweza kwenda kukubalika pia kimataifa. Lakini nia ya tatu tulioandika mradi huu ni kwamba ili tuweze basi kupanua wigo wa shughuli zetu za udhibiti ubora, tusifanye udhibiti ubora wa ndani tu, lakini tuwe na uwezo wa kuisaidia nchi hata kufanya udhibiti ubora wa chanjo nyingine ambazo nchi inaziingiza kutoka nje ya nchi, aidha inaingizwa na serikali au na watu binafsi ambao wanafanya biashara za madawa mbalimbali.
Baada ya kuongeza idadi ya chanjo inayozalisha, TVLI iliona umuhimu wa kuwa na maabara yenye kuthibitisha ubora kabla ya kuzipeleka chanjo hizo kwa wakulima ndani hata nje ya Tanzania. Hivyo ikaomba fedha kutoka Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kwa ajili ya kujenga maabara ya kudhibiti ubora wa chanjo za mifugo.
Kulikuwa na vifaa duni vingi, mfano kuna mashine ambayo inatumika ku sterilize vifaa kama autoclave machine, tulikuwa nayo moja tu, nayo ambayo ni ya kizamani. Kwa sasa tumeipata mbili ambazo ziko imara na zinafanya kazi vizuri.
Tumeshaanza, tuna tafiti nyingine ambazo zinaendelea za magonjwa, za chanjo dhidi ya magonjwa ambayo yanapatikana zaidi hapa nchini. Tukiangalia kwenye lengo ambalo tumepewa na serikali, tumepewa lengo angalau tuzalishe chanjo 13 za kimkakati, chanjo dhidi ya magonjwa 13 ya kimkakati ambayo Wizara ya Mifugo inataka zizalishwe kupitia kituo hiki. Sasa hilo inahitaji pia tafiti na wataalamu wetu kujinoa na kujikita zaidi, ili basi tuweze ndani ya muda mfupi tuweze kupata matokeo bora na tuweze kuisaidia nchi kwa kutumia elimu na vipaji ambavyo tunavyo kama wanasayansi.
Ufadhili wa serikali kupitia Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH umesaidia uboreshaji wa sekta ya mifugo hasa kwenye kupambana na magonjwa ya mifugo na kuvutia wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza kujenga viwanda vya usindikaji wa mazao mifugo kama vile nyama, maziwa, hata uzalishaji kuku wa mayai.